Letu kubwa ni kwenye kipindi hiki cha kuelekea mwisho wa mwaka kuhakikisha kwamba tunakwenda salama. Mwisho wa mwaka kunakuwa na abiria wengi zaidi. Kwa hiyo nitoe maelekezo kwa madereva wote kuhakikisha kwamba tunafuata sheria za usalama barabarani. Alama ziheshimiwe, zimewekwa kwa sababu maalumu ili kuhakikisha kwamba tunatumia barabara vizuri. Lakini la pili ni kuhusu mwendokasi. Mwendokasi una madhara, mwendokasi unaua. Tunaweza tukaepuka ajali nyingi sana kwa kuendesha gari bila kutumia mwendokasi. Kwa hiyo niwatake madereva kuhakikisha kwamba tunaepuka mwendokasi, tuendeshe magari yetu, tuendeshe mabasi kwenye spidi ambayo imeelekezwa kwa usalama wa maisha ya watu ambao tumewabeba kwenye mabasi yetu. Lakini pia ujazaji wa abiria, kuweka stuli ndani ya mabasi. Hili tunalielekeza kwamba lina madhara makubwa sana. Inapotokea bahati mbaya yote kukiwa na abiria wengi zaidi kwenye gari, maanake tunatengeneza madhara makubwa zaidi. Hili niwaombe madereva, wasaidizi wenu kwenye mabasi, lakini niwaombe na abiria wote, usikubali kuona basi limejazwa na sisi tunakubali kujaa, tunasimama, tunakalishwa kwenye stuli, kwenye maeneo ya mizani tunalazimishwa kusogea nyuma. Hii itakwenda kutengeneza madhara kwetu. Abiria, usikubali kusimama, usikubali kupanda basi ambalo limesimamisha abiria wengi, kwa sababu linaweza kwenda kutengeneza madhara kwetu. Mimi niombe tuendelee kushirikiana, niombe madereva tupate sheria zinazoelekezwa, niombe abiria tutimize wajibu wetu, na pale ambapo unaona kwamba kuna dereva anaendesha visivyo, anaendesha mwendo kasi, anaendesha bila kuchukua tahadhari za usalama barabarani, basi tutoe taarifa. Namba za simu zimewekwa wazi za viongozi wote kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa ili hilo basi liweze kuchukuliwa hatua. Tusiwe na haraka ya kusema tunataka kuwahi kufika. Askari wetu wa usalama barabarani wanaposimamisha mabasi, tusione kama wanatuchelewesha. Kwa sababu unamwona askari anakuchelewesha, baadaye utakuja kutengeneza malalamiko. Tuwape nafasi askari wetu wanapokagua mabasi wafanye kazi yao kwa mujibu wa sheria. Wanayafanya haya kwa ajili ya usalama wetu sisi. Mwisho niseme kwamba tutaendelea kutoa elimu kwenye stendi zote za mabasi, tutaendelea kufanya operesheni mbalimbali kwenye maeneo ya barabara kudhibiti mwendo kasi na makosa mengine. Lakini niwashukuru sana wenzetu wa RCA, mabalozi wote kutoka mikoa yote na mikoa jirani ambao wamekuja kutuongezea nguvu kwenye programu hii. Tunashukuru, tunaamini kwamba kazi hii itakwenda kufanyika kwa ufanisi. Tunashukuru wenzetu wa LATRA kwa ushirikiano ambao tunakuwa nao. Tunaamini kwamba kwa pamoja tutahakikisha kwamba kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kinakwenda kumalizika vizuri kwa amani na bila kuwa na matukio ya ajali. Niseme asanteni sana na niwatakie safari njema.